Kuelekea mwisho wa msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League, mabingwa watetezi wananchi Dar es Salaam Yanga Africa wataachana na kocha wao Hamdi Miloud kuelekea mwisho wa msimu. Wananchi wanaonekana kuwa na nia ya dhati ya kumshusha kocha wa Wydad Casablanca Rolan Mokwena. Yanga wamefanya mazungumzo na makocha wawili wakubwa akiwemo kocha wa Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudani, Florent Ibenge. Ibenge na Mokwena wanatajwa kuwa ndo warithi sahihi wa Miloud pale katika jangwa la wananchi. Yanga hawana dogo, japokuwa kocha Hamdi Miloud ameyafanya makubwa ndani ya muda mchache. Timu imeonekana kufunga magoli mengi ndani ya mechi chache, lakini hajawa ni kipenzi cha wananchi. Wananchi wakikupenda hata uvurunde vipi watabaki na wewe, lakini makubwa yote aliyoyafanya akiwa na uzi wa njano na kijani bado hayajatosha kuwaaminisha wananchi kwamba anaweza kuwavusha katika nchi ya ahadi wanaoiwaza takribani miaka 20 iliyopita. Wananchi lengo lao ni kwenda kuvuka katika hatua ya robo fainali ya klabu bingwa Afrika na kuelekea nusu fainali, ikiwezekana kwenda kubeba kabisa ubingwa wa Afrika, hali inaowaumiza kwa misimu kadhaa iliyopita mpaka sasa hawajaweza kufanikisha lengo lao. Wananchi wanahitaji kupata kocha mwenye profaili kubwa, ndio maana wamekimbilia kwa Florent Ibenge pamoja na Rolan Mokwena. Ila inaelezwa mpaka sasa hizi 70% wana uhakika wa kuinasa saini ya Mokwena. Mokwena ambaye ataachana na Wydad kuelekea mwisho wa msimu huu, hivyo atakuwa ni kocha huru ambaye hana timu, na wananchi wako tayari kumpata kocha huyo ambaye ameonekana kukubali kupunguza kiwango cha mshahara wake anaolipwa pale Wydad ili kuja kuitumikia wananchi. Yanga hawana dogo, profile kubwa, makocha wakubwa na wachezaji watakaowasajili ni wakubwa. Hivyo tusubiri kuelekea mwisho wa msimu, kila kitu kitakuwa sawa. Huenda kabla ya kuelekea siku ya mwananchi tukawa tayari tushajua yupi kocha ambaye atakuja kuiwakilisha Dar es Salaam Yanga Africa kuelekea msimu ujao, msimu wa 2025 2026. Makocha wanaotajwa wote ni makocha wa vikombe, makocha wa soka safi, makocha wenye falsafa za kimbinu za kutisha katika bara hili la Afrika na dunia kwa ujumla. Kocha Florent Ibenge ni kocha mwenye mbinu za kutisha, hata ukiwa na timu kali kiasi gani ana uwezo wa kukufungua na kukufanya chochote katika uwanja wako au uwanja wa nyumbani. Vile vile Rolan Mokwena, kocha ambaye alipewa profaili kubwa akiwa pale Mamelodi Sundowns akifananishwa na Pep Guardiola. Yule ndo Pep Guardiola wa Afrika, anafundisha soka safi. Ni basi tu Waarabu wanakuaga na hila na watu weusi, ila yule Mokwena ni kocha mwenye profaili kubwa na uwezo wa kufundisha, isipokuwa tu mambo hayajakaa vizuri pale Wydad, hivyo anaamua kuja kutumikia katika klabu ya soka ya wananchi. Kama viongozi wa Yanga watafanikisha dili hilo, basi ligi yetu itaenda kuwa yenye mvuto mkubwa kutokana na staili ya yule kocha Mokwena. Ni kocha ambaye hajapoa. Kuitwa Pep Guardiola haikuwa kwa bahati mbaya. Kama unavyomuona Guardiola na presha zake kwenye mechi, ndivyo alivyo Rolan Mokwena. Kama ndo kwanza unajiunga na channel hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Usichoke kunifuatilia, nizidi kukuhabarisha habari nyingi nyingi za kusisimua na zinazojiri na zitakazojiri.